Mponji. Mponji.
Abe kaka.
Hivi karibuni jambo la kuapishwa litafanyika ili niweze kuwa chifu rasmi wa himaya hii. Na ili niweze kuapishwa inahitajika wewe uolewe, lakini pia mimi nioe. Hivyo basi nilikuwa napenda sana kujua ni nani huyo ambaye chaguo lako wewe.
Kaka, hilo ondoa shaka kabisa. Kwa sababu
Mwanangu, ulikuwa wapi Tota? Ulikutwa na nini mwanangu?
Mama,
Hilo unalifikiria tayari yupo kijana.
Ni nani huyo?
Unaweza kumjua kaka. Anaitwa Tota.
Oho, Tota.
Ndio kaka.
Vizuri sana. Nimefurahi kwa sababu utaolewa na mtu ambaye wewe ni chaguo lako.
Sawa kaka, lakini ni kijakazi wa mzee Madunda.
Hakuna shaka.
Asante sana kaka. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Tota. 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 Nahitaji umfuatilie Mponji kila hatua yake, na endapo utathibitisha na mahusiano na Tota, niletee taarifa. Nina kazi naye huyo Tota.
Sawa mkuu.
Nilivyoenda kukata kuni nilikuwa juu ya mti, lakini bahati mbaya nikateleza. Ila kuna mwanakijiji ndo kanisaidia na kanipa hizi nguo.
Pole sana mwanangu. Tuliwaza tukafika mbali mno. Nikajua mwanangu ndo basi nimeshakupoteza. Baada ya kuona dadako anakuja na shuka, wewe haupo. Nilipoteza matumaini kabisa. Nikajua mwanangu ndo basi tena. Kumbe ndo ulikutwa na hayo.
Ndio mama.
Pole sana.
Sawa. Ngoja mimi nifike ndani.
Haya, nenda kabadilishe nguo.
Mungu anisamehe tu mwenzangu, hii ni dhambi lakini aibu. Taiweka wapi sura yangu mimi na hii mimba? We Msolela!
Abe Abe mama.
Msolela!
Bema. Hebu kaa chini hapa. Msolera, nimekuita hapa mimi nina maana. Unajua kabisa sherehe ya mtoto wa chifu ni kesho kutwa hapa. Na masharti ya kijiji unaelewa kabisa kwamba ukiwa mjamzito usifike kwenye sherehe. Na hali yako hiyo, mimi sipendi usifike kwenye sherehe. Ni aibu kwangu. Umenisikia? Sasa basi, nimetengeneza idawa uitoe hiyo mimba. Siku mbili isifike uende kwenye sherehe. Sijui umenisikia? Kula idawa. Kula. Kula idawa mimba itoke hii. Kula. Kula. Kula bwana.
Mama.
Mama. Mama nini? Sikumeyataka hayo. Mweku mweku mweku. Kula na umeze hiyo dawa. Mjinga wewe. Unanitebu kijijini hapa. Nitaiweka mimi sura yangu hapa. Maongezi yangu yote niliyojitapa kwa wenzangu, watanifikiriaje mimi? Mjinga wewe. Toka mbele yangu sikuone hapa. Toka! Toka bana. Mwanangu, mimi nimekuita. Mwanangu, mama, mimi nina jambo nataka kukuambia. Haya, jambo gani hilo mwanangu? Hebu niambie. Mbona una wasiwasi? Kuna jambo zito?
Mama, kuna ndoto nimeota.
Ndoto ya heri hiyo?
Nimeoteshwa na mizimu. Mara ya kwanza nilivyoota nikapuuzia, sikutaka kukwambia. Ila leo nilivyolala nyuma imejirudia kwa mara ya pili. Nimeambiwa wajawazito wote katika hiki kijiji chetu waliobeba ujauzito ambao sio rasmi, kuna mahala inahitajika wapelekwe.
Hai, wapi huko kwa kupelekwa?
Nimeonyeshwa huko ndotoni. Na endapo tusipofanya hivyo, wanakijiji wote katika hiki kijiji tauawa.
Mwanangu, mara ya kwanza umenyamaza, mara ya pili umenyamaza, ya tatu ndio unasema. Hujui kama kuna balaa kubwa hapa kijijini? Eh? Haya, na mwanangu naye kwenye mimba yupo jamani, itakuwaje? Sasa mwanangu, tusichelewe. Twende kwa mtoto wa chifu tukampe taarifa. Umenisikia? Mkatwende tuwahi.
Ila Tota, ninaendelea kukusisitiza tena na tena na tena. Achana na binti wa chifu. Kaa naye mbali kabisa mwanangu.
Kwani mama, shida iko wapi?
Tatizo liko wapi wewe hujui mila na desturi zetu bwana? Wewe mgeni na mambo yale.
Mimi sioni tatizo kwa sababu kashamwambia kaka yake kwamba mimi naye tunapendana. Kwa hiyo hapo Sioni shida.
Haya mahusiano ndo hayatakiwi. Yaani kama tayari umeshavunja mila na desturi mwanangu, tambua kuna adhabu kali iko mbele yako. Na mimi sitaki kukute hicho mwanangu, lakini akienda naposema mwanangu hutaki kunielewa.
Mama, mimi labda nikutoe hofu. Najua labda shida yako wewe unataka mpaka tufunge ndoa. Kuhusu ndoa usiwaze. Wewe mwenyewe utafurahi kwa sababu kaka yake tayari anajua.
Hofu yangu mimi sio ndoa. Hofu yangu kuvunja mila na desturi za kijiji chetu. Ndio hicho ninachokihofia mimi. Ndoa sawa utafunga. Je, mila na desturi umezifuata? Sawa, hilo mimi silikatai. Ila kama katika pita pita zenu hamjavunja mila na desturi. Lakini kama umeshavunja mila na desturi mwanangu, tambua lililoko mbele yako ni hatari. Mimi nimemaliza. Makini nimeshasema, maki unaona kama vile labda sikutakii mema. Mimi nakutakia mema mwanangu.
Sawa mama.